Lina kichwa cha habari Deliverance ya watoto. Deliverance ya watoto. Of course tutajifunza kuhusu deliverance ya watoto, lakini hata watu wazima utaona maeneo ambayo unahitaji kusimama na Mungu. Amina. Baba, bariki jina lako, mkono wako mwema uko katikati yetu. Roho Mtakatifu, tembea katikati yetu. Bariki neno lako katika jina la Yesu, amen. Watoto ni baraka. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu analeta watoto duniani kama baraka, na kwa sababu ni baraka ya Mungu, watoto wana vita kubwa. Hebu Zaburi 127, Zaburi ya 127 mstari wa 3, nitasoma kwa Biblia ya GNT. Inasema, children are gift from the Lord, they are real blessing. Watoto ni baraka kubwa ambayo Mungu anaileta duniani. Amina. Watoto ni baraka. Ndio maana kwenye kitabu cha Marko sura ya 10, Marko sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 16. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Watoto wadogo ufalme wa Mungu ni wao. Anasema waacheni, msiwazuie, waje kwangu. Watoto ni wa Yesu. Amina, amina. Sasa kwa sababu Mungu anawapenda watoto na wana ulimwengu mkubwa mno wa kukua na kumjua Mungu na kwenda kufanya mapenzi ya Mungu, Shetani kwa kuwa ni adui wa Mungu na binadamu, yeye anawachukia watoto. Shetani anawachukia watoto kwa hasira kubwa, ana chuki na watoto, anawapinga watoto, analeta madhara makubwa kwa watoto, kwa sababu ni baraka. Adamu aliumbwa na Mungu akabarikiwa, shetani akaja akamharibu. Shetani anapambana na chochote ambacho Mungu amekibariki. Amina. Tuko pamoja? Amina.
Amina.
Kwa hiyo kazi moja ya mapepo toka Agano la Kale mpaka leo ni kuangamiza watoto. Kazi moja ya shetani toka Agano la Kale mpaka leo ni kuangamiza watoto. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 30 na 31. Ujiangalie usije ukanaswa ukawafuata wakisha kuangamizwa mbele yako, wala usije ukauliza habari ya miungu yao ukasema, mataifa haya waitumikiaje miungu yao, nami nifanye hivyo. Usimtende kama haya Bwana Mungu wako, kwani kila machukizo kwa mwana ayochukizayo yeye wameifanyia miungu yao. Kwa maana hata wana wao na binti zao huwateketezea hiyo miungu yao ndani ya moto. Ile miungu ya kale of course ni mapepo. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura 10 Paulo anasema yale masanamu yalikuwa mapepo. Ile miungu ya kale ilikuwa na dimandi watoto wateketezwe.
Wanapelekewa watoto wanateketezwa. Lilikuwa ni mungu moja linaitwa Baali, ni mungu la shaba, lina mikono imekunjwa namna hii. Sasa linachomwa moto ndani mpaka linakuwa jekundu, alafu wanachukuliwa watoto wadogo wanawekwa kwenye mikono yake, wanakauka hapo hapo. Kwa hiyo shetani toka kale ni mpinzani wa watoto. Amina, haleluya. Kwa hiyo Wakanaani walitoa watoto wao kwa mapepo, watoto wakauawa. Ndio mission mbaya ya shetani kwa watoto. Hata Israeli wakaja wakaiga na wao kutoa watoto wao kwa ile miungu. Kwenye kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 34 mpaka 37. Zaburi 106 34 mpaka 37. Hakuharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa, wakajifundisha matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mapepo. Walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mapepo. Amina, haleluya, amina. Neno mashetani alipo kwenye Biblia. Amina. Shetani ni mmoja tu. Tuko pamoja? Unapoona neno mashetani ni King James ulikosea, lakini maana yake ni mapepo. Shetani ni mmoja tu. Amina. Hao wengine ni mapepo. Kwa hiyo watu walitoa, Wayahudi kabisa, wana wa Mungu, waliwatoa watoto wao kuwa dhabihu kwa mashetani. Amina. Wakaua watoto, damu isiyo na hatia, kwa sababu shetani ana chuki dhidi ya watoto. Amina. Amina. Mapepo huwa yanashambulia sana wakati wa udhaifu. Mapepo huwa yanashambulia sana wakati wa udhaifu. Ndio strategy yao ya kushambulia sana wakati wa udhaifu. Binadamu anapokuwa dhaifu, mapepo wanamshambulia kwa nguvu zote. Na watoto wadogo ni dhaifu kwa asili. Watoto wadogo ni dhaifu, hawawezi kujitetea, hawawezi kufanya chochote. Msaada wao uko kwa wazazi wao. Kwa hiyo ndio maana mapepo yanawashambulia sana watoto. Nakuja kueleza mbele kama wazazi hawajasimama kikamilifu. Amina. Tuko pamoja? Mapepo yanashambulia watoto kwenye maeneo matatu. Wakipata nafasi wanawashambulia watoto kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ambapo shetani anashambulia watoto ni kupitia roho ya kukataliwa au mapepo ya kukataliwa, rejection spirit, roho ya kukataliwa. Wanaitumia sana sana mapepo kuharibu maisha ya watu. Jambo la pili, wanatumia laana ya familia au laana ya ukoo. Jambo la pili. La tatu, mapepo yanashambulia sana watoto kupitia migogoro ya kwenye ndoa. Kupitia migogoro ya kwenye ndoa. Amina. Haleluya. Tuko pamoja? Amina. Hebu tuanze na roho ya kukataliwa. Tuanze na roho ya kukataliwa, rejection spirit. Roho ya kukataliwa ndio shetani anaitumia mno kuangamiza maisha ya binadamu. Roho ya kukataliwa inaingia toka mimba. Roho ya kukataliwa inaingia toka mimba. Na ndio maana Mungu alipokuwa anataka kuwalinda watu wake makini watakuja kuukomboa huu ulimwengu, aliwapa Roho Mtakatifu nao toka mimba. Amina. Ukisoma Luka sura ya kwanza Inaeleza Yohana alijazwa Roho Mtakatifu toka tumboni na Yesu pia. Amina. Ili waweze kushinda wasipatwe na zile changamoto za mapepo utotoni. Amina. Kwa hiyo kama Mungu alivyowajaza Roho Mtakatifu wakiwa kwenye mimba, na mapepo huwa yanavamia watoto wakiwa kwenye mimba. Amina. Tuko pamoja? Amina. Kwa hiyo mapepo kukataliwa huwa mara nyingi yanaingia toka mimba, na mtoto anapozaliwa pia huwa yanashambulia sana. Amina. Amina. Wanashambulia mimba na mtoto anapozaliwa. Ndio maana kabla tujaendelea na somo, kama uko hapa kijana, mke wako anapokuwa wakati wa kwenda kujifungua, hata kama uko mkoani, rudi. Amina. Nenda pale pale hospitali, anza kuomba na kumkomboa yule mtoto na kuvunja zile kazi zote za adui anazoshambulia watoto. Amina. Familia nyingi za watu wanaojua mambo ya vita vya kiroho, baba anakuwepo mama anapojifungua, na anahakikisha anasimama kikamilifu mpaka yule mtoto anatoka bila mitego ya adui. Sio pamoja? Haleluya. Kwa hiyo mapepo huwa yanashambulia. Roho ya kukataliwa inatokea kwa wazazi. Kwa mfano, binti amepewa mimba, labda yuko shuleni. Amina. Na kijana amempa, labda ni dereva bodaboda. Binti anamwambia yule kijana, alafu kijana anamwambia ukaitoe ile mimba. Amina. Haitaki kabisa, ukaitoe ile mimba. Na yule binti pia haitaki, inamvunjia masomo yake. Lakini somehow somewhere Mungu alimtaka yule mtu, binti anapata hofu. Amina.
Amina.
Binti anapata hofu. Yeye mwenyewe hamtaki yule mtoto, anajua amemharibia masomo yake. Alafu wakati huo huo baba yake hataki, anataka kukaua kwa watoto. Sasa katika hali hiyo, zile roho za kukataliwa huwa zinaingia kwa mtoto. Kwa sababu amekataliwa na baba, amekataliwa na mama yake. Amina. Kwa roho za kukataliwa huwa zinaingia. Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwa roho za kukataliwa huwa zinaingia. Na mtoto anazaliwa na roho ya kukataliwa. Amina. Hiyo hatua ya kwanza ya kwenye mimba. Hatua ya pili, wazazi wanaweza kuwa wanatamani mtoto wa kiume au wa kike. Yule anayekuja sio matarajio yao. Amina. Yule anayekuja sio matarajio yao. Kuna kitu ndani kinaingia kikai sawa. Amina. Wanaanza kumuona yule mtoto kama sio walichokuwa wanakihitaji. Kwa roho za kukataliwa zinamvamia hapo pia. Amina. Haleluya. Ndio maana kuna mama mmoja alikuwa smart yule mama, mtoto wake walikuwa wanataka mtoto wa kiume na mume wake, alafu akazaliwa katoto ka kike. Kwa yeye na mume wake wote wakawa na huzuni. Yaani ujue yule mtoto alikuwa furaha kwao. Sasa yule akawa anasikia sikia mambo ya deliverance. Kwa hiyo akaenda kwenye maombi, kale katoto kana mwaka, akaenda kuomba, jamani, huyu mtoto sisi hatukumtaka, kwa naomba afanyiwe maombi. Unajua huwezi kuamini, katoto kwa mwaka mmoja pepo zilitoka zikamtikisa zikambwaga chini, roho za kukataliwa zikaondoka, na yule mtoto akawa salama. Amina. Haleluya. Mtoto wa mwaka mmoja pepo zililipuka zikamtoka, akapiga kelele zikaondoka. Tuko pamoja? Haleluya. Amina. Na roho ya kukataliwa huwa inaleta maumivu mabaya mno kwa mtoto. Roho ya kukataliwa huwa inaleta maumivu mabaya mno kwa mtoto.
Mtoto anakuwa na uchungu, anakuwa na hofu, anakuwa na upweke. Mtoto anazaliwa na uchungu, anazaliwa na hofu, anazaliwa na upweke. Hawezi kupenda wala hawezi kupokea upendo. Mtoto mwenye roho ya kukataliwa mpaka akiwa mtu mzima hawezi kupenda na hawezi kupokea upendo. Amina, haleluya. Ndio maana huwezi kukuta na marafiki wa kweli, haiwezekani. Tuko pamoja? Hawezi kuwa na marafiki wa kweli, atakuwa na marafiki tu superficial wa juu juu, kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Tuko pamoja? Haleluya. Hawezi kufanya kitu kikafanikiwa kwa viwango vya juu. Hawezi kufanya chochote kikafanikiwa kwa viwango vya juu, kwa sababu ndani kuna maumivu, kuna hofu. Na watu wengi wenye roho za kukataliwa, maisha yao yanaharibika. Maisha yao yanaharibika. Magonjwa mengi yanawashambulia. Kansa ni mmoja wa ugonjwa unaowapata sana watu wenye roho ya kukataliwa. Magonjwa ya moyo yanawakamata sana watu wenye roho ya kukataliwa. Tuko pamoja? Amina. Na mara nyingi umaskini unawakamata, hata kama ameshika hela nyingi kupita kiasi, lakini mwisho wake hawezi kufanikiwa moja kwa moja. Na roho ya kukataliwa huwa ina shida kuu mbili. Jambo la kwanza, mtu inamkamata huwa anaogopa kukataliwa tena. Kwa hiyo huwa anajilinda asije akaumizwa, akajeruhiwa. Anakuwa na defense mechanism. Wengine wanakuwa wakali sana, anakuwa mkali ili kukupush usije ukamuumiza tena. Wengine wanakuwa na maneno mengi, story haziishi. Hiyo ni defense mechanism. Wengine wanakuwa kimya, hata kusema hataki, ili usije ukampeleka sana ukaenda ukamuumiza. Amina, haleluya. Kwa hiyo wanakuwa wanaogopa tena kukataliwa, kwa hiyo wanakuwa wanajilinda. Matokeo yake ule ulinzi wao ndio unafanya wazidi kukataliwa. Amina, haleluya. Na mara nyingi hawawezi kuwa na ndoa yenye afya. Wanaweza kuwa na ndoa lakini sio yenye afya. Wanaishi tu bora liende, sio ndoa yenye furaha ya kimungu. Amina. Hata wakiokoka hawawezi kukua kiroho, hawawezi kumpenda Mungu kikamilifu na kupokea upendo wa Mungu ndani ya maisha yao kikamilifu. Na bila deliverance, maisha ya watu wengi wenye roho kukataliwa yanakuwa magumu. Tuko pamoja? Haleluya. Jambo la pili ni ile tulikuwa tunaangalia laana ya familia au ya ukoo. Kutoka sura ya 20 mstari wa 5, Mungu alisema anapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Vizazi vinne huwa vinakuwa na watu 30. Vizazi vinne vinakuwa na watu 30. Baba na mama wawili, Babu na bibi wanne, wanaofuata juu juu yao wanane, wanaomalizia 16. Amina, amina. Kwa hiyo hesabu yake inaenda vizuri. Wazazi ni wawili, babu na bibi wanne, wazazi wao wanane, wazazi wao 16. Amina. Kwa una jumla ya watu 30 mpaka kizazi cha 4. Tuko pamoja? Una watu 30 mpaka kizazi cha 4. Mambo yanayosababisha laana za familia. Ya kwanza ni kuabudu miungu mingine. Kuabudu miungu mingine au kwa lugha ya sasa dini za uongo. Kuabudu miungu mingine au dini za uongo. Kuabudu miungu mingine au dini za uongo. Dini zote za uongo zina mapepo wanao control zile dini. Amina. Tuko pamoja? Dini zote za uongo zina mapepo, tena yana nguvu mno, yanao control maisha ya wale watu. Tuko pamoja? Amina. Kuna wakati niliwahi kuitwa mgeni nani, kuna familia moja nilishangaa kupita kiasi. Mama amekripo, mikono imeenda hivi na kiuno, anatembea kama amezaliwa kilema. Alafu mtoto wake wa kwanza hivyo hivyo na wa mwisho. Kwa nyumba ino, alafu mama alikuwa anafanya kazi Ikulu, ni mtu mkubwa, lakini watoto na yeye wote wako nyumbani, hawawezi kufanya chochote. Nikaenda pale, nilienda na wachungaji kama wawili, tukaenda kufanya maombi kwenye ile familia. Kufanya maombi, kila tukifanya maombi yanakuwa mazito. Wale watu wako hoi, lakini hakuna kinachoenda mbele. Amina. Nikapata ufunuo kidogo wa kumvua. Tulikuwa tunamwombea yule mtoto wa kwanza, alikuwa form 6, alafu bado mwezi mmoja mitihani. Amina. Alafu ndio kilema hawezi hata kutembea. Kwa hiyo tukawa tunamwombea yule, kila tukimwombea upinzani ulikuwa mkubwa. Nikapata ufunuo, alivaa rozari. Amina. Tukamvua ile rozari. Tulipomvua tu pale pale mapepo akapiga kelele, akarudi hali yake kama zamani. Amina. Akarudi hali yake kama zamani. Nikashangaa kupita kiasi. Sasa tulikuwa tunataka tuingie kwa mama. Akaja mama yake huyo mama bibi sasa. Alipofika akakuta mtoto wake ana rozari. Sasa itakuwaje? Haiwezekani kama mtaki kuomba na kuacha rozari shingoni, ondokeni. Akaichukua akamvalisha. Amemvalisha tu akarudi hali ile ile clip. Hakuna bibi wala kupata shida. Na mama pia akatufukuza, kama mtaki rozari zetu msituombee. Lakini tayari mtu amepinda kabisa. Amerudi tena kwenye ile hali na alishapona kabisa. Amina. Kwa ni roho zilizomo kwenye dini. Tuko pamoja? Haleluya. Amina.
Amina.
Hata ukienda kwenye dini ya mama mdogo kuna vitoto vinazaliwa na mapepo. Amina. Vinaitwa visharifu. Kinaweza kuwa na miaka 3 kikaanza kusoma Qur'ani kuliko hata waliosoma miaka 100. Amina. Ni mapepo yanayotawala dini. Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa dini nyingi zinakuwa na mapepo yanayotawala zile dini za uongo. Amina. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja lakini? Amina. Kwa yule siku ile tulimshambulia Maria, na ndio maana bibi akasikia ndani akachukia. Haleluya. Hebu tusome pamoja Kumbukumbu la Torati Sura ya 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 12. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe binti yake kati ya moto, ni ile tuliyoangalia kule. Wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Nyakati mbaya, si unajua hata kwenye magazeti wanaweka zile horoscope. Amina. Wala mwenye kubashiri, wale mapepo ya uaguzi, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Amina. Haya yote ni mambo ya kwenye dini. Dini zote zinaomba wafu, si ndio? Amina. Amina. Dini zote duniani zinaomba wafu, hazina ujanja, haziwezi kukwepa ile andiko. Amina. Zote za uongo lazima zitakuwa na ibada za wafu. Tuwakumbuke marehemu wetu. Huwezi kumkumbuka mtu ameshakufa. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 pale inasema, kwani walio hai wanajua watakufa, lakini waliokufa hawajui chochote. Ijara yao na mapenzi yao yamepotea pamoja nao, wala hawana sehemu tena katika jambo linalofanyika chini ya jua. Hawana chochote kile katika kinachofanyika duniani, kila kitu chao kimepotea. Kwa ukimuomba, unaomba mizimu, unaomba mapepo. Amina, haleluya. Na dini zote za uongo ndio zimebeba uchawi. Tuko pamoja? Dini zote za uongo ndani yake kuna uchawi. Amina. Unajua kusikia dini zote zinakwambia tunaweza tukakusomea kitu fulani kesho usiamke. Haleluya. Kila dini za uongo ndani yake zimebeba uchawi. Haleluya. Haleluya. Watu wanaotazama bao kwa mganga kupiga ramli. Amina. Yote hayo ni machukizo. Amina. Na yote hayo ni mapepo. Amina. Yakishawaingia watu udogoni kwenye hizo dini, ukubwani wakikuwa lazima wakapige bao, lazima waende kwa waganga. Amina. Haleluya. Amina. Zamani Mungu Baali alikuwa ndio Mungu mwenye uchawi. Ndio maana nani huyu Ahabu alipomuoa yule mke amwabudu Baali, uchawi ukaingia Israeli, ukaliharibu taifa zima kwa sababu ya dini. Tuko pamoja? Haleluya. Amina. Haleluya. Kwa hiyo haya yote yaliongelewa hapa ni laana zinazotafuna familia. Tuko pamoja? Haleluya. Ndio maana katika wale 30 ni aghalabu kumkosa mmoja muomba wafu. Amina. Mchawi, mwabudu sanamu katika wale 30 wa vizazi vinne ni tabu sana kukuta wote wako pure. Amina. Haleluya. Labda kuanzia wewe na kizazi chako na wajukuu zako, kwa sababu unawatengenezea njia. Tuko pamoja? Haleluya. Ila wale wengine wote huwa sio rahisi. Amina. Na sisi wengine wote tumetoka huko kwenye hayo maroho makali. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo haya mapatilizi yanawatesa watu wengi mno. Haya maroho yanawafuata watu. Ngoja nikueleze siri ya mapepo. Mapepo huwa yakati tamaa kama binadamu. Hata ukiwa moto vipi, yanaendelea kukufuatilia yale yale ambayo yanahusiana na familia yako. Na ukipoa kidogo tu katika udhaifu yanaingia. Amina.
Amen.
Haleluya. Yanafuatilia kwamba huyu alikuwa wetu na ni wetu. Tuko pamoja? Lakini wameshindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wameshindwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ni muhimu sana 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 kuzikataa hizo roho. Amina. Kuzishambulia, kujitoa, kujitenga nazo, na tutajitenga nazo leo. Tuko pamoja? Amina. Ndio maana ukitaka kujua hizi roho haziachage watu upesi. Unaweza ukawa kwenye wokovu hata miaka 20, lakini kuna siku zinakuotesha huko kwenye nyumba ile ya ibada ile uliyotoka zamani. Amina. Unaota mambo mengi yanayoendana na kule ulikotoka. Wanakuonyesha bado tunakufuatilia. Wameshindwa kwa jina la Yesu. Wameshindwa kwa jina la Yesu. Sema laana ya ukoo imeshindwa leo kwenye maisha yangu. Haina mamlaka kwenye maisha yangu.
Haina mamlaka kwenye maisha yangu.
Amina. Haleluya. Kuna watu wengi wanafuatiliwa mpaka wanaharibiwa maisha yao. Kuna mama mmoja niliitwa kwenda kumwombea, maana alikuwa ameanguka usiku, kiuno kimeteguka, hata kuja kanisani hawezi. Wanawe wakaniomba niende nikamwombea. Yule mama aliokoka. Amina. Lakini alitoka kwenye hizi jamii za kichawi na alishaingizwa kwenye maagano toka mtoto, akakimbia, na yale mapepo ya kukata tamaa yaliendelea kumfuatilia. Kuna wakati maisha yakawa magumu, migogoro, ndoa, shida, yale madudu yakapata nafasi. Kwa maneno yake mwenyewe anasema siku moja amelala akajikuta ameamka, anapaa, anawafuata wenzake. Kwa ameingia kule mchanga, hajui vitu, wenzake wakadakwa, wakakimbia, akaanguka, akapiga kiuno. Akaja akanieleza yote, nikafanya naye maombi. Akasema mimi hapa hata siamini nitapona, lakini naomba tu Mungu anirehemu. Nikamwambia ndio maana akanileta. Mungu ni Mungu wa rehema. Amina. Yalimfuatilia kwa miaka yote. Amina.
Amina.
Na kuna siku akaja akamnasa, kasoro wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hizi dini za uongo huwa zinaahidi nguvu kwa watu. Amina. Na ndio maana watu wanapenda kila dini ya uongo huwa inaahidi nguvu fulani, watu wake watakuwa na nguvu fulani. Amina. Wengine nguvu za maarifa, wengine nguvu za kuzuru watu. Kuna aya zao wakisoma mtu mbaya anakufa. Yaani kuna kuwa na nguvu zinaahidiwa kwenye zile dini, na hizo ni roho kamili. Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu tuangalie jambo la tatu. Hizi roho zote zinawafuatilia watoto kukataliwa na hizi za kwenye familia. Hebu tuangalie ya tatu. Watoto wanaozaliwa kwenye nyumba zenye migogoro. Migogoro mikali ya baba na mama huwa inafungua mlango kwa mapepo kutesa watoto. Amina. Haleluya. Nyumba zenye migogoro zina attract sana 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 mapepo kushambulia watoto. Amina. Yakobo ameandika anasema, hapo kwenye wivu na mgogoro ndipo kwenye kila namna ya uovu. Amina. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Siku zote kwenye wivu, kwenye migogoro, mapepo wanatengenezewa mahali. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja? Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sehemu yoyote yenye machafuko, wazazi wanapigana, wazazi wanagombana, Lazima mapepo yanapata nafasi. Yakobo 3:16. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Nguvu za uovu zinapata nafasi kubwa kwenye sehemu yenye migogoro, yenye vita, yenye wivu. Amina, haleluya. Ndoa zozote zile ambazo wanashindwa kukaa vizuri wazazi, shida inakuja kwa watoto. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya. Na wale watoto wanaanza kujipa viapo vya ndani, wanajiapiza ndani kwa ndani, mambo yenyewe akiwa hivi, sitaki kuolewa.
Amen.
Amina.
Amen.
Niliwahi kuikuta hiyo kesi moja, niliitwa na rafiki yangu, binti ameokoka vizuri. Amina, ameokoka vizuri, akapata mume, mume ni daktari na yeye ni nesi, wakaoana vizuri.
Amina.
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 Lakini wameingia nyumbani, yule jamaa kila akimgusa mama ni ugomvi, mama anapata kama kichaa. Akampeleka kwa wataalamu Muhimbili, wakajaribu kumwangalia kuna shida kwenye akili, hakuna akili yake iko salama. Amina. Nikaitwa kwenda kukutana naye, nikaongea naye, nikamwambia naomba mume wake kaa pembeni. Nikamuuliza kwa wazazi wake kwenye familia, sasa sitaki hata kusikia ndoa ya wazazi wangu, iliniumiza kupita kiasi. Nikaona mlango ndio huu. Amina. Nikaanza kukemea zile roho, nikakemea zile roho zilizoleta machafuko kwenye ndoa, zikalipuka. Amina.
Amina.
Na ametoka pale amerudi kwa mumewe, ni mke wa kawaida kabisa, hana shida yoyote, ila zile roho alizipata nyumbani. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya, amina.
Amina.
Ndio maana wewe mwenye ndoa, kuwa mjinga kwa ajili ya mtoto wako, usilete migogoro. Amina.
Amen.
Kuwa kama mjinga kwa ajili ya wanao. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kwa watoto waliokuwa kwenye nyumba za migogoro, wazazi wanapigana, wanatukanana mbele za watoto, na hasa kama baba ni mlevi, watoto wanaweka viapo vya ndani kwa ndani, sitakuja kuolewa na sitaki tena mke. Amina, tuko pamoja?
Amen.
Haleluya, amina.
Amina. Amen.
Pia roho za kukataliwa huwa zinawakamata watoto asilimia 95 waliolelewa na mabibi, waliolelewa kwa mjomba, waliolelewa kwa mama mdogo, waliolelewa kwa kaka, waliolelewa kwa dada, watoto yatima wote, roho za kukataliwa zinawakamata, kwa sababu shetani sio muungwana. Amina.
Amen.
Kwenye shida yako yeye ndo anapata mtaji wa kukuangamiza. Kwa watoto wote waliolelewa kwa wajomba, kwa mashangazi, ndani yao kuna element ya roho kukataliwa. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya. Kwenye Biblia Yesu alitoa pepo kwa watoto. Amina. Yesu alitoa pepo kwa watoto. Kwa hiyo watoto kuvamiwa ni kitu cha kibiblia. Kwenye kitabu cha Mathayo sura 15, Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka 28. Yesu akaondoka huko akaenda kando kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Akasema, ndio Bwana, hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Amina.
Huyu hakuwa binti, alikuwa ni mtoto wa kike. Amina. Wakati ule alikuwa anaitwa mabinti, mtoto wa kike. Kwa hiyo alikuwa ni katoto ka kike kamepagawa na mapepo. Tuko pamoja? Kanateswa na mapepo katoto. Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Amina.
Amen.
Yesu akaondoa shida yote ya yule pepo. Amina. Na leo kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili ya watoto. Haleluya. Tuko pamoja? Amina.
Amina.
Kitabu cha Marko sura ya 9. Kitabu cha Marko sura ya 9. Marko 9 mstari wa 17 mpaka 27. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagapo mbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Akawajibu akisema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara ule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, mtoto naye tangu lini? Akasema, tangu akiwa mchanga, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akisema, naamini, nisaidie kuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakisema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama. Huyo alikuwa ni mtoto. Amina, ni mtoto kabisa, lakini pepo zimemvamia mpaka anakonda, watoto akawezi hata kunenepa. Amina. Kana bwabwa chini mara kwa mara, kanasaga meno. Tuko pamoja? Haleluya. Amina. Sasa kwa ajili ya mashambulizi ya mapepo toka utotoni na hata sasa, watu wengi hawaoni fursa. Tuko pamoja? Watu wengi hawaoni fursa, ingawa dunia imejaa fursa kwa waliosoma na wasiosoma. Amina. Kwa sababu hawaoni fursa, wanachoka, maisha yanaharibika na hawawezi kuwajibika. Amina. Dunia imejaa fursa, fursa ni nyingi kuliko watu. Amina. Lakini watu wengi hawazioni kwa sababu ya vita ya mapepo. Kuna fursa zitafunguka kwako leo. Kuna fursa zitafunguka kwako leo. Utaona vitu ambavyo wengine hawavioni. Haleluya. Nakumbuka makaburu walikuja Tanzania, walipofika wakakuta watu wamekaa foleni na makreti yao ya bia hapa mpaka Mtongani, yako kwenye mapika hapo, yako kwenye mikokoteni. Makaburu wakashangaa, hao wanataka nini? Sema wanataka bia. Kwa nini hawapati? Wakashangaa, mbona fursa kubwa hii? Lakini wale wenyewe kiwandani hawaoni. Amina. Wale makaburu wakasema, wakaenda serikalini wakasema tunaomba tupate ubia kwenye kiwanda. Wakapewa, wakaja mitambo ile ile, kitu kile, kila kitu kile kile, bia wao ndio wanazipeleka kwenye mitaa, watu wakazichukulia mtaani. Amina. Walikuwa wanaona fursa, lakini wengi hawaoni fursa. Mungu atafungua macho ya mtu siku ya leo. Mungu atafungua macho ya mtu siku ya leo. Utaziona fursa zilizo mbele yako. Utaona mlango uliofunguliwa mbele yako. Haleluya. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 inasema, nimekupa mlango uliofunguliwa wala hakuna awezaye kuufunga. Mlango kufunguliwa ni fursa. Tuko pamoja? Kuna fursa Mungu ameachia kwenye maisha yako. Kuna fursa Mungu ameachia kwenye maisha yako.
Nataka nikueleze hayo maisha unaoishi ni mwanzo tu, lakini Mungu anataka kupeleka sehemu kubwa zaidi. Amina. Anataka afungue milango mingi zaidi, anataka fursa ziongezeke zaidi. Tuko pamoja? Haleluya. Amina.
Amina.
Ndio maana macho watu wengi yamefungwa kwa sababu hizi vita za mapepo, watu hawaoni, lakini utaona kwa jina la Yesu. Haleluya. Amina.
Amina.
Nakumbuka Ibrahim, Mungu akamwambia kwenye Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15, akamwambia Ibrahim, angalia mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, unapopaona nimekupa. Amina. Unapopaona nimekupa. Amina. Ibrahim akaona ulimwengu mzima. Warumi 4:13 inasema Mungu alipompa ahadi Ibrahim na uzao wake, ahadi ya ulimwengu. Amina. Ibrahim aliona mwisho wa dunia, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia. Aliona yeye ni mmiliki wa dunia yote. Aliona. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aliona. Nataka nikueleze, usichokiona huwezi kukimiliki. Tuko pamoja? Usichokiona huwezi kukimiliki. Huwezi kuwa na kasi nacho. Huwezi kuwa na spidi nacho. Amina. Kuna watu wanasema mtu asiyejua anapokwenda hapotei. Anaweza akaenda hivi mpaka Mtongani, akaenda hivi mpaka Azimio, akarudi hivi mpaka Buza, hapotei. Lakini unapoona unajua anakwenda pale. Amina. Hata zikija vitu vingi vya kukukorofisha, lakini unajua mimi nakwenda pale na utafika hapo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ibrahim akaona. Kuna mtu anafunguliwa macho siku ya leo. Kuna mtu anafunguliwa macho siku ya leo.
Amen. Amina.
Haya ni majira yako ya kuona. Mungu anataka uone mambo makubwa. Mungu anataka uone mambo ya ajabu. Mungu anataka uone yale aliyokusudia kwenye maisha yako. Umebeba hatima iliyo njema. Umembeba Mungu mtenda maajabu.
Amina.
Unamembeba Mungu mtenda miujiza. Amina. Mithali 23 mstari wa 7 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unachokiona ndicho unachokipata. Tuko pamoja? Haleluya. Amina. Unachokiona ndicho unachokipata. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hebu nisaidie kuulizia mtu mmoja, unaona nini ndani? Unaona matatizo? Anasemaje? Anaona shida? Anaona mambo magumu? Anaona fursa? Haleluya.
Amina.
Amina. Unapoona fursa, Mungu ataitekeleza. Alimwambia Yeremia kwenye Yeremia 1 mstari wa 11 na 12, akamwambia unaona nini? Akamwambia naona uficho wa mluzi. Akamwambia umeona vyema, maana naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Unapoliona ile neno Mungu analitimiza.
Amina.
Unachokiona Mungu anakitimiza kwako.
Amen.
Amina. Akamwambia unaona nini? Akamweleza kama umeona vyema. Amina. Kuna mtu anaenda kuona siku leo. Kuna mtu anaenda kuona siku leo. Nataka nikueleze hivyo ulivyo. Mungu akikufungua macho ukiona leo, wewe utakuwa mwajiri wa watu wengi. Utaajiri watu 500, utaajiri watu 1000. Unapopaona ndipo unapopapata. Haleluya. Hakuna mtu anayefanikiwa zaidi anapopaona. Huwezi kuvuka unapopaona. Amina. Haleluya. Amina.
Amina.
Ndio maana Warumi sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 21 inamwelezea Ibrahimu alikuwa amepita, mwili wake ulikuwa kama mfu, tumbo la Sara lilikuwa limeshakufa. Anasema kila kiona ahadi ya Mungu akusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa ile imani akimtukuza Mungu. Ibrahim alikuwa anaiona ahadi ya Mungu. Amina. Alikuwa anaiona ile fursa neno iliyompa. Amina. Na akapata kicheko. Ibrahim, Isaka manake kicheko. Akapata kicheko. Nipo hapo kutamka, unaenda kupata kicheko. Hutoaibika tena, hutodharauliwa tena, unaenda kupata kicheko. Mungu anaenda kukupa maisha. Amina. Haleluya. Haleluya. Hebu ingia kwenye neno uone mashariki yako ikoje, uone magharibi yako ikoje. Amina.
Amina. Zaburi 119 mstari wa 18, uyafungue macho yangu nipate kuyaona maajabu yaliyomo katika neno lako. Neno limebeba miujiza, neno limebeba maajabu, neno limebeba mambo makubwa ya maisha yako. Ndio maana nasema nifungue macho nione neno lako linasema nini. Ibrahim aliona ahadi ya Mungu. Ahadi ni neno. Amina. Haleluya.
Amen.
Amina. Naona Mungu akikupeleka kule alikokusudia, hautakuwa kama ulivyokuwa. Mungu ana makusudi juu ya maisha yako. Amina. Haleluya. Una hali ya kicheko, na shida ni kuona tu. Na mwamini Mungu, kuna watu wanaenda kuona siku ya leo. Angalia kwenye kitabu cha Mhubiri. Angalia kwenye kitabu cha Mhubiri. Angalia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 9. Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 9. Biblia inasema kwenye Biblia ya Neno, Biblia ya Neno inasema mafanikio ya nchi ni kwa ajili ya wote. Mafanikio ya nchi ni kwa ajili ya wote. Hebu sema mafanikio ya nchi ni kwa ajili ya wote. Hebu sema mafanikio ya nchi ni kwa ajili ya wote. Sasa kwa nini wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi? Hawaoni. Amina. Lakini mafanikio ya nchi Mungu ameweka kwa ajili ya wote. Naona ukifanikiwa kwa jina la Yesu. Mafanikio ni kwa ajili ya wote. Mungu hakupanga huyu afanikiwe, huyu achoke. Ni kazi za giza. Amina. Mafanikio ni kwa ajili yako. Mafanikio ya nchi ni kwa ajili ya wote. Haleluya. Haleluya. Mafanikio ya nchi ni kwa ajili ya wote. Naona ukifanikiwa kwa jina la Yesu. Naona ukifanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amina. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuona. Jambo la pili ni kuwajibika. Unachokiona lazima uwajibike. Lazima ujitume. Amina. Wajibika kwenye kitu chochote ambacho unafanya. Jitume kwa moyo. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sulemani alitoa mifano mingi ya chungu wala wadudu kama siafu wale. Anasema hawana mfalme kwa wanajituma, wanajiwekea akiba wakati wa masika. Amina. Mvua zikiwa nyingi hawawezi kutembea, hawawezi, lakini wana chakula chao sehemu na wamejificha humo. Wanakula mpaka msimu mzima unaisha. Hawana mfalme, lakini wanawajibika. Hebu wajibika. Hebu wajibika. Amina. Uvivu ni sehemu ya umaskini. Haleluya. Uvivu ni sehemu ya umaskini. Kataa uvivu, wajibika. Haleluya. Amina. Haleluya. Kataa uvivu, wajibika. Mungu ana makusudi na wewe. Amina. Mungu ana makusudi na wewe. Haleluya. Mungu ana makusudi makubwa juu ya maisha yako. Ona, wajibika. Haleluya. Haleluya. Ona, wajibika. Amina. Kuna andiko moja nalipenda, nilikuwa naliangalia nimelikosa. Linasema kama bawaba inavyozungusha mlango ndivyo mvivu kwenye kitanda chake, mara kageuka hivi, mara kageuka hivi. Saa 3 anapiga miayo, lakini yuko usingizini. Matokeo yake anasema umaskini unamjia kama mnyang'anyi. Amina. Uvivu ni hatari, wajibika, fanya kazi kwa bidii. Amina. Unapoona lazima ufanye kazi kwa bidii. Amina. Wajibika. Hebu nisaidie kwa watu watatu, wajibika. Mwambie wajibika. Haleluya. Wajibika. Hata kama unaona, usipojituma, usipowajibika, hakuna kinachofanyika. Amina. Jitume.
Jitume kwenye neno, litafute neno kwa bidii, litendee kazi neno. Mungu atafanya makubwa kwenye maisha yako. Jitume, wajibika. Amina, amina. Hebu angalia kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 29, sura ya 29 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29. Na jina mama yake aliitwa Abia binti Zakaria. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sana yote aliyofanya Daudi baba yake. Yeye katika mwaka wa kwanza kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, alifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Anawajibika. Amina. Akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki, akawaambia, nisikilizeni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu. Ingilieni kazini. Mkisoma mbele ya kitabu, msijikurupushe, piga kazi. Amina. Angalia mstari wa 27. Hezekia akawaamuru kutoa sadaka za kuteketezwa madhabahuni. Na wakati alipoanza sadaka hiyo ya kuteketezwa, ukaanza na huo wimbo wa Bwana na mapanda pamoja na vinanda vya Daudi mfalme wa Israeli. Na kusanyiko lote wakaabudu, waimbaji wakaimba, wenye mapando wakapiga. Hayo yote yakatendeka hata ilipomalizika sadaka ya kuteketezwa. Hata walipokwisha kutoa sadaka, mfalme na wale waliokuwa pamoja naye wakasujudu, wakaabudu, watu wakafurahi. Watu walishasahau kumtolea Mungu. Amina. Watu walishasahau kila kitu. Mfalme akaanza kujituma, mtoleeni Mungu sadaka. Watu wakaanza kumtolea, wakaanza kumwimbia nyimbo ya kumsifu. Unajua ile nyimbo iko wapi? Zaburi ya 118. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Huo ndio ulikuwa unaitwa mwimbo wa Bwana. Zaburi ya 118. Tuko pamoja? Haleluya.
Amina.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena Hezekia mfalme na wakuu wakawaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi na ya Asafu mwonaji. Wakaimba kwa furaha, wakainama vichwa, wakaabudu. Amina. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anawaelekeza watu wajitoe, naye mwenyewe ni mstari wa mbele, anawajibika. Ameshaona ni neno tu linaleta ushindi katika maisha ya binadamu. Amina.
Amen.
Angalia ile sura ya 31 mstari wa 20 na 21. Na hivyo ndivyo alivyofanya Hezekia katika Yuda yote, akitenda yaliyo mema na ya adili na uaminifu mbele za Bwana Mungu wake, na katika kila kazi aliyoianza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa torati na kwa amri, ili kumtafuta Bwana Mungu wake, alifanya kwa moyo wake wote, akafanikiwa. Alikuwa anajituma, anajituma kumtafuta Bwana. Amina. Anajituma kufanya kazi, anajituma. Amina. Na akafanikiwa. Naona mafanikio kuna mtu mahali hapa.
Amina.
Naona mafanikio mahali hapa.
Amen.
Angalia matokeo yake, sura ya 32 mstari wa 27 mpaka 29. Na Hezekia akawa na mali nyingi mno na heshima, akajifanyizia hazina za fedha na dhahabu na vito na manukato na ngao na namna zote za vyombo vya thamani, ghala pia za mazao ya nafaka na mvinyo na mafuta na malisho ya wanyama wa namna zote na makundi mazizini. Tena akajifanyizia miji na mali za kondoo na ng'ombe kwa wingi, maana Mungu alimtajirisha sana sana. Nataka nikueleze, utajiri ni kwa wote, faida ya kwenye nchi ni kwa wote. Amina. Ukiona ukijituma ni vya kwako. Amina.
Amen.
Ni Mungu aliyemtajirisha, sio shetani. Niko hapa kutamka, kuna mtu Mungu anaenda kumtajirisha.
Amen.
Kuna mtu Mungu anaenda kumuinua mahali hapa.
Amina.
Hautakuwa ulivyokuwa.
Amina.
Bwana anakupeleka mbele.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamtajirisha.
Bahati mbaya. Haleluya. Sasa nikuonyeshe kutokuona na kuwajibika kunaleta shida sana sana. Angalia kitabu cha Mhubiri. Angalia kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Liko balaa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu umewekwa mahali pa juu sana, na wakwasi wamewekwa mahali pa chini. Wakwasi ni watu kama wewe walioinuliwa. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Watumwa wamepanda farasi, alafu wale wakuu walioitwa na Bwana wanatembea kwa mguu. Farasi wa leo ni gari. Amina. Akasema balaa kubwa mno, watu wasio na Mungu wanaendesha magari, alafu watu wa Mungu wanatembea kwa mguu. Amina.
Amen.
Shida ni nini? Hawaoni, hawawajibiki. Amina. Na muamini Mungu, kuna farasi kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Bwana anakuletea farasi kwenye maisha yako.
Amina.
Hautakuwa kama ulivyokuwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na muamini Mungu utaona na utawajibika.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema ni balaa baya chini ya jua, watumwa wakipanda farasi, alafu wakuu wanatembea kwa mguu. Hebu sema sitotembea tena kwa mguu.
Tembea tena kwa Mungu.
Hebu sema sitotembea tena kwa mguu.
Sitatembea tena.
Sema mimi ni mkuu kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa ni zamu yako ya kuona farasi, kuwa na biashara kubwa, kuwa na nyumba nzuri. Nataka nikueleze, kupanga ni hatua ya kwanza ya maisha, lakini Mungu anaenda kukupa nyumba nzuri. Haleluya.
Amen.
Mungu, alafu nampenda sana Mungu wa Israeli. Akiamua kukupa nyumba, akupe ili mradi nyumba ujifiche usingizi, anakupa nyumba nzuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anakupa nyumba nzuri ambayo kila mtu akiona anajua yes, huyu ni Mungu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna nyumba nzuri kwa mtu fulani mahali hapa.
Amen.
Haya ni majira yako. Amina. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia mstari wa 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Mpango wa Mungu ule na kushiba, sio na lambalamba ili mradi uishi. Ule na kushiba. Amina. Haleluya. Utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Unafahamu kuna watu wanajenga nyumba kwa wanakufa. Kule tunapokaa sisi kuna jamaa amejenga bonge la nyumba. Sasa hivi imefanywa ukumbi wa sherehe. Utafikiri unaingia mbinguni kwenye nyumba. Alafu hiyo siku anahamia, usiku huo amekufa. Amelijenga kwa gharama, alafu siku anahamia, usiku huo akafa. Amina. Mgeni nani? Kuna nyumba mtu amejenga bora kupita kiasi, anataka kuhamia akafa. Hapo akasema wampitishe kwanza kwenye nyumba yake, alafu akamzika. Nyumba yenyewe inapitishwa, haioni, haijui, haitakuwa kwako. Utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Haleluya! Haleluya! Naona Bwana akikuondolea aibu yako, akikupeleka kwenye ushindi. Amina. Anasema fedha yako na dhahabu yako zitakapoongezeka. Kuna watu fedha zitakuongezeka. Utafungua akaunti, zitakuwa zitoshi kuwekwa nyumbani, zitaenda kukaa benki. Bwana anaongeza fedha zako, sio wewe unajiongeza, Bwana anakuongeza. Unapoona na kuwajibika, Bwana anaongeza fedha zako. Amina. Haleluya. Kuna fedha zinaongezeka mahali hapa. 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 Haleluya. Kwenye Hagai ile 2:8 anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, na wewe ni mtoto wake. Zitaongezeka kwako, zitaongezeka kwako.
Amina. Amen.
Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Amina.
Amen.
Na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, mpendo utaongezeka kwenye kila eneo. Utaongezeka kwenye kila eneo la maisha yako. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, Alifanya imara agano lake aliwapia baba zako kama hivi leo. Mungu ndiye anayekupa nguvu ya kupata utajiri, ndio anayekupa mbinu za kupata utajiri, ndio maana anayefungua maisha yako kwa kupata utajiri, anayefungua macho yako uanze kuona ni yeye Mungu mwenyewe. Amina. Kuna macho yanafunguliwa siku ya leo. Mungu anakupa nguvu ya kupata utajiri. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Bwana ana kusudi na maisha yako. Haleluya. Amina. Amina. Hey. Haleluya. Amina. Haleluya. Alafu namwamini Mungu, watoto wako wanaenda kuinuliwa. Watoto wako wanaenda kuinuliwa. Vifungo vyote vya shetani kwa watoto vinaenda kuanguka kwa jina la Yesu. Watoto wako wanaenda kuinuliwa. Watoto wako wanaenda kuinuliwa. Watoto wako wanaenda kuinuliwa. Sema haya ni majira yangu. Hebu sema haya ni majira yangu. Sema watoto wangu hawatakuwa kama walivyokuwa. Hebu sema watoto wangu hawatakuwa kama walivyokuwa. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Hebu sema kizazi changu kitakuwa hodari. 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 Kitabarikiwa. Anasema kizazi chenye adili kitabarikiwa. Hebu sema uzao wangu umebarikiwa. Hebu sema uzao wangu umebarikiwa. Hebu sema uzao wangu umebarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Mungu anapotaka kuwainua watoto wako, anakuinua na wewe kwanza. Nyumbani kwako anaweka utajiri na mali, ili watoto wako wasome vizuri, watoto wako waishi vizuri. Kuna uzao unaenda kubarikiwa mahali hapa. Kuna uzao unaenda kubarikiwa mahali hapa. Haleluya! Watoto wako wanaenda kubarikiwa, wajukuu zako wanaenda kubarikiwa. Kama vile vizazi vingine vinapita kwenye laana, kizazi chako kitapita kwenye baraka. Haleluya! Wewe una baraka ya kizazi. Hebu sema na baraka ya kizazi. Hebu sema na baraka ya kizazi. Hebu sema na baraka ya kizazi. Haleluya! Una baraka ya kizazi. Kizazi chako kitainuliwa mpaka kizazi cha nne, Bwana atakibariki. Haleluya! Kama ya wale waovu mpaka kizazi cha nne kinalaaniwa, chako mpaka cha nne kinabarikiwa. Chako mpaka cha nne kinabarikiwa. Hata hutowajua wengine, lakini watatembea kwenye baraka zako. Haleluya! Huwajui kwa macho, lakini watatembea kwenye baraka zako. Amina. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa mwinjilisti wa kimataifa. Mungu alimtumia kupita kiasi. Alikuwa anaitwa Jonathan Edwards. Alikuwa mhubiri kule Marekani. Watu kama miaka 5 iliyopita, ni mhubiri wa 1700. 1770 na kitu. Ndio Marekani bado mpya mbichi. Wale ndio wahubiri wa mwanzo mwanzo. Yule mwana kama miaka 10 iliyopita wakaanza kufuatilia kizazi chake. Amina. Wakafuatilia kizazi chake toka kilivyoanza mpaka leo, sasa hivi iko kama cha 6. Amina. Lakini katika hicho kizazi chake ametoa wanasheria na wanasheria wakuu Marekani karibu 6. Wanasheria wa kawaida hawana idadi zaidi ya 20. Ametoa mawaziri kibao. Ametoa makamu wa rais. Amina. Wafanyabiashara wakubwa kibao, kwa sababu alitembea kwenye baraka za Mungu. Mungu akaonekana kwenye uzazi wake. Haleluya! Kizazi chako kimebarikiwa. Kizazi chako kimebarikiwa. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Mungu ana kusudi na maisha yako. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Umeitwa kwa kusudi la Mungu. Utatembea katika baraka za Bwana na kizazi chako kitasimama na Mungu. Hautakuwa ulivyokuwa. Mungu ana makusudi na maisha yako. Haleluya! Haleluya! Amina. Haleluya. Haleluya. Amina. Kuna ushindi kwenye maisha yako. Kuna ushindi kwenye maisha yako. Amina. Haleluya. Amina. Kuna watu wengi kwa ajili ya Mashambulizi ya mapepo toka utotoni mpaka ukubwani, wanatembea kwenye magonjwa. Watu wengi sana wanatembea kwenye magonjwa, hawajui hata ni kwa nini, lakini ni kazi za giza. Amina. Magonjwa ni uonevu wa Ibilisi. Yesu aliongea katika Matendo 10:38 habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, na akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Magonjwa ni uonevu wa Ibilisi. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna watu wengi wameonewa na mapepo na wanapita kwenye magonjwa. Niko hapa kutangazia leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Haleluya. Haleluya. Leo ni mwisho. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26. Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, na atabariki chakula chako na maji yako, nami nitaondoa magonjwa katikati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Utakufa kifo cha mapema, utakufa kifo cha shetani. Mungu atatimiza hesabu ya siku zako. Amina. Utaishi miaka mingi, utaishi miaka mingi. Amina, amina. Zaburi ya 92 inasema utazaa matunda hata wakati wa uzee, utakuwa na ubichi. Amina. Unazaa matunda mpaka wakati wa uzee. Kwa nini? Mpaka wakati wa uzee uko kwenye neno la Mungu, uko kwenye kuona, uko kwenye kuwajibika, lazima utaishi sana. Amina, amina. Na Mungu anaondoa magonjwa. Amina, haleluya. Hii inaitwa law of longevity, ni sheria ya kuishi sana. Amina, haleluya. Utaishi kwa jina la Yesu. Hakuna atakayeondoa maisha yako. Hesabu ya siku zako Bwana ataitimiza. Haleluya. Haijalishi una ugonjwa wa aina gani, neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni uzima wetu. Amina. Haijalishi umeshambuliwa kwenye mwili wako kwa kiasi gani, kuna uzima kwa Bwana. Kuna uzima kwa Bwana. Kuna uponyaji kwa Mungu wa Yakobo. Haleluya. Haleluya. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Si unapiga magoti unamwambia mtumishi wa Mungu. Unaambia baba muangalie gofu, ni utumishi. Amina. Unatoa sadaka zako, ni utumishi. Haleluya. Amina. Unawafundisha watoto wako mjue Mungu, ni utumishi. Sasa nanyi mtamtumikia Bwana, na atabariki chakula chako na maji yako. Maji yako yamebarikiwa, chakula chako kimebarikiwa. Amina. Magonjwa ya maji hayatakukuta, magonjwa ya vyakula hayatakukuta.
Amina.
Na sayansi imegundua magonjwa mengi yanaletwa na maji na vyakula. Amina. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Utasa ameuondoa. Amina. Tuko pamoja? Naona ushindi kwenye maisha yako. Naona baraka za ajabu kwenye maisha yako. Amina. Liamini neno. Amina. Amina. Haleluya.
Amina.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 na 17 anasema akatoa pepo kwa neno lake, ili timie neno lililonenwa na nabii Isaya. Mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Hebu sema, yeye mwenyewe alitwaa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu. Sema, yeye mwenyewe alitwaa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu. Sema, yeye mwenyewe alitwaa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu. Sema, magonjwa, huna nafasi kwenye maisha yangu. Huna nafasi kwenye maisha.
Mstari wa 27 mpaka 30. Yesu alikuwa anapita, vipofu wawili wakamfuata, wakampigia kelele, turehemu Yesu mwana wa Daudi. Mpaka anaingia nyumbani, wale jamaa wako tu, turehemu Yesu mwana wa Daudi. Alipofika akakaa chini, akawauliza, je, mnaamini naweza kuwafanyia hayo? Wakasema naam Bwana. Akasema kwa kadri ya imani yenu mpokee. Wakapona pale pale. Hebu amini leo Yesu anaweza.
Amen.
Hebu amini leo Yesu anaweza.
Amina.
Anaweza kukutoa kwenye kila tatizo la aina yoyote.
Amen.
Amini Yesu anaweza.
Amina.
Wale jamaa waliamini wakaponywa pale pale.
Amen.
Yesu akauliza, mnaamini naweza kufanya hili? Wakasema tunaamini Bwana. Akasema kwa imani yenu mpokee. Na wewe leo ukiamini kwa imani yako unapokea. Ukimwamini Yesu leo kwa imani yako unapokea. Unatoka kwenye mateso, unatoka kwenye shida, unatoka kwenye aibu, unatoka kwenye huzuni, unatoka kwenye magonjwa, unatoka kwenye kuaibishwa, unatoka. Unatoka. Haleluya. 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 Unatoka. Hutaaibika tena.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Yeye mwenyewe alichukua kila kitu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina. Sasa imani, Warumi 10:9-10 inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Bwana alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini atakuhesabiwa haki, na kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Imani iko maeneo mawili, moyoni na kinywani. Unachokiamini utakisema. Amina. Haleluya. Unachokiamini utakisema. Amina. Ndio maana Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13, nasi tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tunaamini na kwa sababu hiyo tunanena. Tunanena tunayoyaamini, sio tunayoyaona, sio tunayoyasikia. Tunanena tunayoyaamini. Amina. Lugha yetu, yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu. Hayo ndio tunayoyaamini, ndio tunayoyanena. Amina. Watu wengine wakaanza kuna siku hizi mambo magumu, sio wewe tena. Mambo magumu hayakuhusu. Maandiko yanasema kwenye Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atakujaza kila unachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu wako anakujaza kila unachokihitaji. Usiungane mkono na wale wanaosema mambo hayawezekani, mambo magumu. Sio wewe. Ongea unachokiamini. Amina. Haleluya. Mwambie shetani unachokiamini. Waambie watu unachokiamini. Jiambie mwenyewe unachokiamini. Haleluya. Haleluya. Amina. Kuna wakati sijui Mungu kwa nini aliruhusu nikapita kwenye korona. Amina. Nikapata korona ile, ni ugonjwa mbaya sijawahi kuona. Usiku pumzi zinakuwa kama hazipo dunia nzima. Utafikiri hewa imeondolewa. Tumbo linaenda pa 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 pa, linaingia ndani kutoka nje, linatafuta hewa hakuna. Alafu usingizi unakata kama saa 8. Alafu unasikia sauti, leo ndio siku yako ya mwisho. Sali sala zako, leo unaondoka. Watu wengi wameondoa hiyo sauti. Lakini mimi kwa kija tunaambia sitakufa bali nitaishi. Na nitatenda matendo makuu ya Mungu. Amina. Nikawa naijibu neno la Mungu. Hilo ndio naloliamini. Kufa siamini kwa wakati huu. Amina. Nitakufa kwa neno la Mungu. Unakumbuka Biblia inasema Musa akapanda mlimani akafa kwa neno la Bwana. Na utakufa kwa neno la Mungu. Amina. Sio kwa maneno ya shetani. Siku zako zimekwisha, thubutu, sitakufa bali nitaishi.